Common TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tunamshukuru Mungu sana.
Ndio. Baada ya mchezo wa mwisho wa kufuzu hatua hii ya makundi kuingia robo, ulizungumza matokeo ambayo uliyapata yanaenda kuzalisha matokeo mabaya kwenye mechi zijazo, kama unakumbuka.
Yeah.
Pengine hii ni moja kati ya kitu ambacho ulikiona.
Mimi nilisema mapema hizi ndio mechi za kina Kibu Denis.
Ndio.
Kibu Denis dakika za jioni anakupa matokeo.
Ndio.
Watu walitoka uwanjani hapa mechi na XX4 wale. Wametoka, Kibu Denis kaja kuinua watu. Kibu Denis anapata umaarufu kwa kupitia mechi za Waarabu. Sikasusa. Sikaenda Egypt.
Ndio.
Mnamuita anakuja kucheza. Mnamziria nani?
Okay.
Bado mjanielewa bado.
Twende.
Hii mechi ndio ya Kibu Denis. Kibu Denis anapata umaarufu kwa kupitia mechi za Waarabu. Kwani unafikiri Simba akicheza Simba umaarufu unakuja wapi? Umaarufu wa Kibu Denis ndani ya Simba Sports Club, mechi ndio hizi zinampa umaarufu. Bora anachukua watu watatu watatu. Sasa pale nani anachukua? Sopu. Sopu anachukua kwa mashindano anaona mageni kwake. Utanielewa? Sopu mashindano yake kwake kwanza ni mageni. Kibu Denis kashacheza na Waarabu sana, wakina National.
Kwa nini?
Wakina Berkane sio alifunga goli lile. Huyu jamaa alifunga goli yule alifunga kichwani. Anatoka Berkane yule.
Ndio.
Dawa yao na kina nani? Kibu Denis. Watu watatu watatu wanachukua na nani anafunga? Wewe kama yeye.
Kwa lawama unazipeleka kwa wapi sasa?
Mimi nakupa nilisema mapema hii. Nilisema mechi iliyopita.
Mapema.
Nikwambia hii mechi ndio kina Kibu Denis.
Ndio.
Wanasema amezira, amezira sasa mbona yuko Egypt? Sungemuita angesaidia taifa. Na nikwambia hakuna mashindano mepesi kama CHAN. AFCON hatuwezi. AFCON Komoro, unaona Komoro hii. Wachezaji wote wanatoka Ulaya. Madagascar wanatoka Ulaya wote.
Ndio.
Wewe Samatta peke yake. Wazao wote wanatoka Ulaya. Hii Komoro, hii Morocco unaona hii.
Kwa ni kama
Wachezaji wote wa England wanakuja mno. Kwa saizi yetu sisi,
kwa haya ni kama ni matokeo mashindano ya Taifa Stars.
saizi yetu sisi ilikuwa mashindano haya. Haya kitu tunaweza mpaka finali.
Lakini mchungaji, wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa kwenye hamasa, ni kama nchi imefanya kila kitu kwa kile ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi.
Ndio nasema hivi. Hamasa yetu kwa tupate matokeo. Matokeo tujapata. Na mapungufu si umemuuliza mapungufu. Mapungufu ndio hayo nakwambia.
Ndio.
Kama mtu kama Kibu Denis alikuwa muhimu na watu wanasema namng'ang'ania. Mimi namng'ang'ania kwa sababu najua faida yake. Hii mechi hata Chasambi anakupa matokeo.
Mechi
Hata Chasambi anakupa matokeo.
kwa tunazidi kuwapa maneno
Kuna jamaa yule anaitwa nani yule wa Azam mweupe yule, yule Mwarabu.
Sadun Nasr Sadun.
Sasa yule atakupa matokeo Saruni.
Kwa mchungaji unachokisema kwamba experience.
Kwanza hajawahi kucheza mashindano ya kimataifa, hajawahi. Huyo Sopu kacheza lini nusu finali? Robo finali klabu bingwa au shirikisho lini?
Mchezo wa vijana amecheza so.
Ni vijana sasa vijana.
Ndio.
Hao wakina Chasambi nakwambia mimi, ninapokuambia yule Mwenda, ninapokuambia akina Kibu Denis, mashindano yao wamecheza sana, Waarabu wanajua triki zao. Kuna hata mchezaji ambaye hajawahi kucheza hata mechi za kimataifa, hajawahi. Mchezaji anatoka KMC.
Mchezaji
Anatoka KMC unampa game kama hizo. Wewe mwenyewe unashangaa uwanja bwana. Waarabu wenyewe wanashangaa.
kwa namna moja ama nyingine lawama zinaenda kwa kocha Morocco.
Sijasema lawama.
Kwa kile ambacho sasa kinaonekana kuweka
Sijasema lawama, nikumbuke uelewe.
Ndio.
Nasema kuna wachezaji walistahili wawepo star. Na sijajua shida ni nini. Sema mpaka hapo. Wangetupa matokeo. Hii game tukaenda mpaka nusu finali, hata nusu finali tungecheza. Game nyepesi. Hawa ni saizi yetu.
Kwa mchungaji unachosema kwamba experience imetuangusha.
Kwani shida nini hapo? Kibu Denis nilikwambia hivi, zile chances zilizokuwa nazo zile. Nikwambie, zile anaingia nazo kwenye box. Tunamwona kwa Simba akicheza na National, akicheza na Waarabu wote wa idadi. Huyo aliyetufunga goli alifungwa na mchezaji huyu kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo alikuwa anachukua kutoka Simba unaweka mle. Wewe unaona ile pati ya Koplo na Jogu.
Ndio. Najua.
Unajua kwa nini nimepatana? Wale wamecheza mashindano makubwa mpaka klabu bingwa. Kwa hiyo ni wazoefu.
Simba Kapombe.
Ni wazoefu. Sasa hapa juu unawekea watu ambao mashindano makubwa hawachezi. Hata yeye Faisal kacheza lini nusu finali ya klabu bingwa? Hajawahi. Chukua wachezaji ambao wamecheza, hata Kiungo Punda ndio nakwambia Kiungo Punda anakusaidia mechi kama hiyo. Huku unapeka Chasambi au kupangia timu.
Acha bwana. Ndio ni paketi.
Huku unapeka Kiungo Punda namba 6. Umeelewa? Huku unapeka Chasambi, huku unapeka Kibu Denis.
Okay.
Sura ile mpaka hapo.
Ndio.
Mzize angefunga anapotaka yeye, sasa kwenye njia.
Kibu Denis anachukua watu watatu watatu anaingia nayo. Si unamuonaga hapo Benjamin Mkapa au muonage? Waarabu ulimi huu hapa huu. Na ndio wao wamekuja leo, ndio wao hawa wanataka kwenye vilabu vyao. Leo unamleta Sopu, kacheza nusu finali lini? Robo finali lini ya klabu bingwa? Lini kacheza?
Pengine
Leo nikwambie kitu. Hii timu ningekabidhiwa mimi ubingwa mapema tu.
Pengine tungejifunza kwa kile ambacho walikipata Wakenya, pengine tungechukua mafunzo ambayo waliona.
Mapema. Kenya wametolewa sawa, kwa sababu timu zao ni Gor Mahia. Umeelewa? Timu zao Gor Mahia, timu zao wale nani wale Bandari. Haziendage hata makundi. Sio ndio mpaka hapo. Bandari, Gor Mahia ziendage makundi. Simba Yanga wanacheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Simba mpaka finali. Unachukua wale wa Simba, unachukua wale wa Yanga. Sasa unamleta Saduni, unamleta Sopu. Yeye mwenyewe anashangaa Waarabu.
Yeye mwenyewe
Anashangaa Waarabu sababu experience hana. Mimi unasema nielewa ndugu yangu wewe. Hiyo ndio shida kubwa iliyoko hapo. Narudia tena. Mimi timu ile niambia mimi nipange. Na kutajia hapo nawaita na wanakupa kombe hiyo.
Kwa bado Taifa Stars
Pale nyuma pale palipokaa pale ni vile vile. Shabalala Kapombe. Umeona? Jobu na mwenzake nani? Koplo Baka. Sita nampeleka pale Kiungo Punda. Benchi na kanani? Anakaa Ngoma, Kagoma. Bwana ni mpaka hapo. Huko nampeleka Chasambi, huko nampeleka Kibu Denis. Katikati pale nampeleka Faisal. Namba 9 pale nasomesha nani ujue? Huyu Mzinza huyu.
Huyu. Atafunga sana.
Vibaya mno. Ndio maana mimi naomba hivi timu kama inawezekana waniazime mimi hata wiki moja.
Wewe ndio uwe mwalimu.
Mimi nakwambia kwa sababu vitu viko wazi. Kwa sababu Sopu ukimwangalia leo kutoka muda mrefu hana kitu kipya tena. Ukiwa kwenye benchi nani anatoka ile ingie Sopu atoke aingie. Hayupo.
Au utaratibu wa kuita wachezaji ubadilike. Watu watoe maoni.
Bado hujanisema hujanielewa. Mimi narudia mara ya mwisho. Wachezaji wapo, hakuitwa.
Si ndio nasema utaratibu wa kuitwa.
Washirikishe watu. Kama ameshindwa kuitwa, mimi nikwambie Chasambi anakupa kitu. Kibu anakupa kitu. Sio unaelewa? Kiungo Punda anakupa kitu. Kwa sababu leo alipotoka Goma unamuingiza nani?
Okay.
Wa kutoka unamuingiza kutoka KMC. Siku ile kama Steka anatoka Mbeya City.
Kushukuru sana mchungaji.
Hapo anataka kwenda finali. Ah, Mungu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.